Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Allahumma allimna wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman. Allahumma arzuqna fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin. Tukiwa tuko katika silsila yetu kumwelezea Barobaro ni mtu gani, katika halaka hii insha Allah tutamuelezea Barobaro ndani ya Al-Qur'anul Karim, au Al-Qur'anul Karim imemzungumzia Barobaro kwa namna gani na imempatia kipao mbele namna gani. Ndugu Muislam, imekuja katika Al-Qur'anul Karim katika sehemu nyingi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuelezea marhala kama haya, na hii ni ikidulisha yadulisha kwamba ni marhala muhimu sana kwa binadamu na kwa mu'min khas, marhala ya ubarobaro. Kuna aya nyingi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea katika Al-Qur'anul Karim, imma kutupatia habari au kutuelezea visa au kutuonyesha mifano kuhusiana na huyu barobaro. Nisome aya katika Surat Al-Ahqaf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuelezea mwanadamu ambaye ni mwenye kutenda zema wazazi wake wawili. Mwenyezi Mungu atuambia, hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii Surat Al-Ahqaf, baada ya kuelezea fadhila za mama kumbeba mtoto, taabu juu ya tabu, Mwenyezi Mungu akamwelezea Barobaro akasema, hatta idha balagha ashuddahu, mpaka atakapofikia huyu mtoto ashuddahu, yani marhala yake ya nguvu ambao ni marhala ya ubarobaro. Akifikia miaka kama hiyo na akifikia marhala ya miaka 40 ambao ni marhala sasa ya kutoka katika ubarobaro kwenda katika uzee, huyu kazi yake inakuwa namna hii, na yatakaniwa awe namna hii, aseme maneno haya: Rabbi auzi'ni, e Mola nitie ilhamu mimi, an ashkura ni'mataka, nishukuru neema yako, allati an'amta alayya, neema ambayo kwamba umenineemesha juu yangu, neema ya kunitoa nitokako, hali ya kuwa si chochote si lolote, nilikuwa asli ni mchanga, kisha nikawa ni nutfa, kisha ikawa ni alaka, kisha ikawa ni mudgha, kisha nikawa katika marhala ya ubarobaro. Nimepitia mengi sana mpaka nimefikia katika marhala haya ya nguvu, marhala ambayo kwamba naingia miaka 40 namaliza. Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba Unisaidie, unipatie ilhamu niishukuru hii ni neema yako, kwa sababu sio uwezo wangu mimi, huo ni uwezo wako. Nisaidie nikushukuru wewe, niishukuru neema ambayo kwamba umenineemesha, niwashukuru na wazazi wangu wawili, tena unisaidie nifanye amali ambayo kwamba ni mzuri, amali ambayo kwamba ni yenye kusulihi, amali ambayo kwamba wewe Mwenyezi Mungu wairidhia. Baada ya hapo unitengezee mimi watoto wangu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin, kwamba huyu barobaro anapofikia katika marhala kama haya, marhala ya ubarobaro ayamaliza sasa, anaingia katika marhala ya miaka 40 na kumaliza, awe yeye anarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale aliyoyafanya katika makosa, kwa yale aliyomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku akijitaarifu kwamba yeye ni miongoni mwa Waislamu. Aya kama hii ni ndugu wa Kiislamu, imeshiria marhala ya ubarobaro, hatta idha balagha ashudda, kuonyesha kwamba ni marhala muhimu sana, kama tulivyoelezea katika marahili ya binadamu. Ni marhala ya nguvu, marhala ya nishat, marhala ya kuweza kutaharak. Uwe na makini sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaelezea kipande kama hiki. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuelezea marhala haya ya ubarobaro, atuambia katika aya, wala taqrabu mala al-yatim illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashudda. Wala taqrabu mala al-yatim, musikurubie mali ya yatima, musinyafure, musichukue, musinyang'anye, usimdhulumu yatima huyu, illa billati hiya ahsan, isipokuwa kwa njia ambayo kwamba ni mzuri. Zamani unapokuwa na yatima wamlea wewe au wawalea mayatima na wanao mali yao, basi inapokuwa kuna haja ya wewe kutumia mali yao, basi utumie billati hiya ahsan, kwa njia ambayo kwamba ni mzuri zaidi, isiwe ni sababu ya kuwanyang'anya mali yao mayatima. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo akatuelezea hatta yablugha ashudda, mpaka afikie marhala ya nguvu, kwa maana marhala ya ubarobaro. Zamani unapokuwa na yatima ni mdogo, huruhusiwi kumpatia mali yake, ni lazima mali uyaziwie yale, wewe ndio utasarraf na yeye na usimdhulumu, na endapo itahitajika kutumia mali kama yale kwa maslahi yake, basi yatumike kwa njia ambayo kwamba ni mzuri. Lakini hata yablugha ashudda, mpaka afikie marhala ya ubarobaro. Akifikia marhala kama yale, marhala ambayo kwamba fikra yake tayari imekuwa mzuri, marhala ambayo kwamba akili yake imeanza kuiva, marhala ambayo kwamba ameanza kuchambua, marhala ambayo kwamba aweza akatasarrafu yeye mwenyewe. Akifikia katika marhala kama haya, basi sharia inakwambia maadamu akili yake ni timamu na amefikia katika marhala kama yale, moja kwa moja amana zake zote, pesa zake zote akabidhiwe mwenyewe. Limadha? Kwa nini? Au pana hikma gani? Hikma ambayo kwamba ipo ni kwamba tayari sahihi amekuwa akili, tayari sahihi amefungukiwa, tayari sahihi ana nguvu zake, anaweza kutaharak, ajua hiki ni kibaya, hiki ni kizuri.
Kwa hivyo zamani anapokabidhiwa, ikiwa ni amana zake, ikiwa ni pesa zake, ataweza kutasarraf kwa njia ambayo kwamba ni mzuri na kwa njia ya busara. Haya ni marhala ya ubarobaro ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea katika aya kama hii, hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana, na katika aya nyingine wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashudda. Hatta yablugha ashudda. Ashudda, wanawazuoni wa lugha wamekhtalifiana, lakini ukiangalia akwali zao zote utakuta wanalenga pahali pamoja. Kuna wengine ambao kwamba wamesema kwamba ashuddahu ni marhalatul quwwa, ni marhala ya nguvu, na marhala ya nguvu taban ni marhala ya ubarobaro. Ashuddahu ni marhalatul bulugh, marhala ya kubalighi, ambayo ni marhala tayari barobaro ndo unaanza. Ashuddahu ni marhalatul idrak, marhala ya kudiriki, ya kutambua kwamba hiki ni kizuri, hiki ni kibaya. Yote hayo ni marhala ya nini? Ni marhala ya ubarobaro. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuelezea kisa cha Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam, walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma. Kuna zawadi kubwa sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia Nabii Allah Yusuf. Tumwangalie Mwenyezi Mungu alimpatia wakati gani? Je, ni katika marhala tufula, marhala ya utoto? La taban. Je, ni katika marhala sheikhukha, ni marhala ya uzee? La taban. Mungu atuelezea katika Al-Qur'an Al-Karim, walamma balagha ashuddahu, maana yake ni pale Nabii Allah Yusuf alipofikia marhala ya ubarobaro, marhala ya nguvu, marhala ya idrak, marhala ya kubalighi. Mungu asemaje? Atainahu hukman wa ilma, tulimpatia yeye hukman wa ilman. Hukm, kuweza kuhukumu, wa ilman, tukampatia yeye elimu. Marhala gani? Marhala ya ubarobaro. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vitu viwili vizito sana. Marhala ambayo kwamba alichagua Mwenyezi Mungu ni marhala ya nini? Ni marhalatul quwwa, marhalatu shabab, ni marhala ya ubarobaro. Tukampatia yeye hukman wa ilman, na elimu. Akaweza Nabii Allah Yusuf, kama ambavyo kisa chake ni maarufa fi al-Quran al-Karim, akaweza kuhukumu Masri, akaweza kuwa na elimu kubwa sana, mpaka ilmu ya ndoto, ta'biru ru'ya, walqissatu ma'rufa, kisa maruf katika al-Quran al-Karim. Marhala ambayo kwamba ndio rawadathu mra'atu al-aziz an nafsi, Sayyidatuna Zulaikha alimtaka Nabii Allah Yusuf katika marhala gani? Marhalatu alshabab, marhala ya ubarobaro. Warawadathu allati, katika Al-Quran al-Karim, huwa fi baitiha, alimtaka Nabii Allah Yusuf Sayyidatuna Zulaikha, kwa sababu Nabii Allah Yusuf alikuwa katika marhalatul futuwa, marhalatu shabab, marhalatul quwwa, kila aina ya uzuri anao, kila aina ya idrak uko nayo, ilmu. Ndio na Zulaikha kuweza kumtaka Nabii Allah Yusuf. Walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine kumwelezea Nabii Allahi Musa alayhi salam, kisa cha Nabii Allahi Musa, walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipofikia Nabii Allahi Musa ashuddahu, marhala yake ya nguvu ambao ni marhala ya ubarobaro, Mungu kamtunukia, kampatia hukman wa ilma, atainahu hukman wa ilma. Mwenyezi Mungu katika kisa hiki cha Nabii Allahi Musa asema walamma balagha ashuddahu wastawa, vitu viwili. Marhala ya kwanza ni marhala ya kufikia marhala ya ubarobaro ambao ni marhalatul quwwa na marhalatul istiwa. Wanawazuoni wanatuambia wa an yajtamia amruhu wa quwwatuhu, pale anapofikia sasa yuko sawa sawa, nguvu zake zimetimia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema atainahu hukman wa ilma. Na aya nyingi sana katika Al-Qur'an Al-Karim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea umuhimu wa marhala kama haya, ambao ni marhala makubwa sana, ni marhala yatakaniwa mwanadamu wa bil akhas barobaro ayazingatie vizuri sana. Na pana hikma gani kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika marhala kama haya, al-anbiya mitume wakifikia wanapewa hukman wa ilman na mambo mengine, ni kuonyesha kwamba ni marhala mazuri, marhala ambapo kwamba yataka tuyatadaraki sisi, tuyapatilize na kushikamana na marhala kama haya. Katika aya zingine katika Al-Qur'an Al-Karim, soma Suratul Kahf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kuhusiana na wale mabarobaro ambao kwamba waliweza kujitolea muhanga wakamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu asema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Innahum, hakika wao, fityatun, ni mabarobaro, wale ambao walijitolea kumwamini Mwenyezi Mungu, kujaza imani katika nyoyo zao. Mfalme wa zama kama zile ilikuwa ni mfalme ambao kwamba ni taghi, ni dhalim, hakubali dini ya aina yoyote isipokuwa ni dini yake tu ambayo anao yeye, dini ya kipotofu. Lakini hawa mabarobaro Mwenyezi Mungu akawatia ilhamu, wakamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika marhala kama haya, marhala ya al-quwwa, marhala ya nguvu. Mwenyezi Mungu akawasifu, akawaita kwamba ni vijana. Fitya jamu fata, walfata huwa shab, ni barobaro. Innahum fityatu, hawa ni mabarobaro. Amanu birabbihim, walimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wazidnahum huda, Mwenyezi Mungu alipoona imani yao ni imani ya kweli katika marhala kama yale, marhala ya kubadilika, marhala ya kughurika, lakini walipojitolea wakamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu wasema wazidnahum huda, na sisi tukaweza kuwazidishia uongofu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kumwelezea Nabii Allah Ibrahim alayhi salam kwa kisa maarufu kirefu. Nabii Allah Ibrahim kutoka kwenda katika masanamu akawavunja vunja. Walipoulizwa nani aliyefanya kazi hii, wakasemaje? Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Tumesikia aliyoifanya kazi kama hii ya kuvunja masanamu, kuondosha ushirikina. Fatan ni barobaro, ni kijana mwenye nguvu. Tumemsikia wanamtaja, yuqalu lahu Ibrahim. Huitwa nani? Huitwa Ibrahim. Khulasatul qawl, ufupi wa maneno, ndugu wa Kiislamu au ndugu barobaro, ufupi wa maneno ambayo kwamba ni muhimu kwetu sisi kujua kwamba marhala kama haya ni marhala makubwa sana. Marhala ya ubarobaro ni marhala ya akili, ni marhala ya husnu tasarruf, ni marhala ambayo kwamba yataka tuweke katika akili yetu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia ametuzungumzia ndani ya Al-Qur'anul Karim. Manabii wengi sana wamepatiwa hikma, wamepatiwa elimu, wamepatiwa uongozi, hali ya kuwa wako katika marhala ya nini? Marhala ya ubarobaro. Tutosheke na ayati kama hizi, na kunao aya nyingi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwelezea barobaro na thamani yake ndani ya Al-Qur'anu Al-Karim. Insha Allah, ila halaqati al-qadima, tukutane katika halaka itakayokuja, tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye atuambia nini kuhusu marhala kama haya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.